Alright, yes. Msimamo wa ligi kuu umeweza kuwa na historia tofauti au kuwa na rekodi nyingine baada ya Simba Sports Club kukubali kuchapa goli 1-0 kutoka kwa Mbeya City FC. Na kumbuka tu Simba alikuwa na kiporo, lakini ndio hivyo ameshakipoteza na kuweza kubaki pale pale nafasi ya pili akiwa na pointi 24 na Yanga akiwa na nafasi ya kwanza na jumla ya pointi 32. Lakini pia gepu lililoko kati ya Simba na Yanga ni jumla ya pointi 8 ambazo ni nyingi, sio pointi kidogo. Lakini kumbuka tu kwa upande wa msimamo baada ya matokeo ya Simba na Mbeya City kuweza kumnyuka Simba goli 1-0. Kumbuka tu Yanga amebaki katika kishikilia namba moja pale kileleni msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa na jumla ya pointi 32, lakini Simba yuko katika nafasi ya pili pamoja na kupoteza mechi yake ya jana akiwa na jumla ya pointi 24. Mbeya City FC jana ameweza kusogea hadi nafasi ya ameweza kubaki kwenye ile ile nafasi aliyokuwepo nafasi ya tatu akiwa na jumla ya pointi zisizopungua 19. Kumbuka alikuwa na pointi 16, lakini baada ya ushindi wa jana basi alijikuta ana pointi 19 nafasi ya tatu. Polisi Tanzania nafasi ya nne akiwa na pointi 18, lakini Coastal Union nafasi ya tano akiwa na pointi 17, lakini Dodoma Jiji nafasi ya sita wakiwa na pointi 17, Azam FC nafasi ya saba akiwa na pointi 15. Namba nane nafasi ya nane inaenda kwa Namungo FC akiwa na pointi 14, lakini KMC akiwa nafasi ya tisa na pointi 14. Geita Gold FC nafasi ya 10 pointi 13, lakini Mbeya Kwanza FC nafasi ya 11 pointi 11. Mtibwa Sugar FC nafasi ya 12 pointi 11. Tanzania Prisons nafasi ya 13 pointi 11, lakini Ruvu Shooting nafasi ya 14 pointi 11. Biashara United FC nafasi ya 15 pointi 10, lakini mwisho kabisa anayeburuza mkia wa ligi ni KMC Kagera Sugar nafasi ya 16 akiwa na pointi 10. Huo ndo msimamo baada ya mechi za jana. Karibu Kiswahili TV.